Kujifunza kile ambacho tutakwenda kujifunza wote huku ndani. Tuko na Madam Johari hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Umependeza sana.
Asante, na uzuri unachangia.
Au sio? Hebu tuambie kwanza kuhusiana na Binti Filamu Foundation.
Binti Filamu ni foundation ambayo imeundwa na watu 10 ambao kwanza kabisa Binti Filamu mlezi wetu wa dada yetu huyu anaitwa Dada Pendo, ambaye ni mlezi wetu wa Binti Filamu. Binti Filamu ni foundation ambayo inahusisha sana na mambo ya jamii katika nyanja mbalimbali. Lakini kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kuweza kuokoa watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya na watu ambao mihadarati inawasumbua. Kwa hiyo tuko hapa na watu pia, kwa sababu utakapokuwa unatumia madawa ya kulevya kitakupelekea kuweza kufanya ngono zembe na mwisho wa siku kuweza kupata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tuko hapo katika kuelimisha na kuweza kumuokoa mtu yoyote, mdada, mama, kaka, msanii na mtu yoyote yule aweze kutoka katika kumuokoa katika hilo janga liweze kumkoa na kuweza kuelimisha, kutoa elimu zaidi kuhusiana na hilo janga la madawa ya kulevya.
Tofauti na elimu, labda kuna namna ambayo mnawasaidia wale ambao tayari wameshaathirika?
Ya, kuna namna tunawasaidia kwa sababu pia tuna walioathirika zaidi na hawajapata msaada wa kwenda soba, tunawatafutia soba ambazo wanaenda. Pia tuko kabisa na watu ambao wako katika idara yao kabisa hiyo ya mambo ya madawa. Kwa hiyo tunawakabidhisha kule, wao wanaweza kujua wale wapelekwe wapi ili waweze kupata huduma mbalimbali.
Naam.
Lakini pia sisi kama sisi pia Binti Filamu huwa tunatoa misaada mbalimbali, na wadhamini wetu wakubwa wa hiyo kampuni ambayo inatufanyaga tutoe msaada ni K Scientific Suppliers. K Scientific Suppliers ni kampuni ambayo iko family friend na Binti Filamu, na naweza nikasema mkurugenzi wa K Scientific ni huyu hapa.
Madam Pendo.
Ya, huyu ni Madam Pendo. Madam Pendo ni dada, ni mama, lakini kwa mimi naweza nikamuongelea tofauti kidogo na kutoka Binti Filamu. Huyu ni mtu ambaye nilikuwa naye sana wakati bado niko Kaole, naanza Kaole kuanzia siku ya kwanza mpaka hapo. Na kiukweli naweza nikasema ni amechangia kwa asilimia kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu alikuwa ananifuatilia sana, yani ukifanya hivi usipokuja hivi na hivi. Mimi kiukweli kwa maisha vile unamuona huyu ni mnoko, unajua Mpaka nikaa nasema jamani wewe anipendi nini? Siku moja akaniambia hivi, mimi nakupenda sana wewe. Na mimi napenda wewe ufanikiwe. Mimi sitaki wewe ufanye hivi. Nikaa nasema bwana ananidanganya tu hapa kwa sababu anaona tu vipi. Lakini tukikaa lazima niambie, yani tukikaa nipa maneno fulani. Unasema huyu bwana ananipenda hivi, ananidanganya tu mimi hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku leo nilivyokaa sasa hivi kwenye maisha yangu na nimefikia katika level fulani, namuona kwamba huyu ni mtu mwema. Hata mtoto anamuonaga mama na baba ni watu wabaya sana wakati wanamlea, lakini ukishakuwa ukawa unaona sasa kwamba wale walikuwa wananielekeza vitu ambavyo ni sahihi na leo vimenisaidia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba namshukuru sana Dapendo na namheshimu sana, na wala siwezi kuacha kumheshimu hata ningekuwa vipi, lakini bado nitaendelea kumheshimu na nampa pongezi zake, aendelee na moyo wake hata kwa wengine wenzangu. Lakini na mimi pia nimevaa viatu vyake. Yaani kuna watu na mimi naenda nao vile wanachukia, wanaona hivi, lakini napenda wafike kama mimi nilipofika.
Madam, mimi nisikuchoshe, ngoja mimi niendelee kuzungumza na Dapendo hapa. Wewe ingia ndani. Na Dapendo, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Na nimefurahi sana kukuona. Nimekuwa nikikutazama zamani vile ambavyo ulikuwa unaigiza, na leo hii nakuta una kampuni ambayo pia unaisimamia. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante.
Na tunataka kufahamu kwanza kuhusiana na K Scientific Supply Limited.
K Scientific Suppliers Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya hospitali, shule na maabara. Tuko Kariakoo, Kipata na Kongo.
Kwa mtu ambaye anataka kuwafikia sasa, pengine kuna namna gani ambayo ya kuweza kuwafikia na mnajihusisha na nini haswa, labda kwenye watu ambao wana matatizo gani zaidi?
Sisi tunajihusisha na watu wenye matatizo ya aina zote kwa sababu tunauza vifaa vya aina zote. Tunauza BP mashine, tunauza mashine za kupimia sukari, tunauza wheelchairs, tunauza pia, tuna vifaa vya hospitali, vya shule, maabara kama vile kufanya experiment. Tuna pia maabara zile za hospitali, tuna vitendanishi ambavyo yani huwa vinatumika kwa mfano labda unaenda kupima, labda una typhoid, labda unapima una kaswende, una gono, vitu vyote hivyo huwa tunahusika navyo.
Na kaka, kuna tofauti gani ambayo naweza nikaupata katika duka lingine ama kampuni nyingine ambayo inajihusisha na vifaa kama vyenu? Tofauti wenu na wao ni upi?
Cha kwanza utapata huduma bora. Wafanyakazi wa K Scientific wote wana upendo, na ukifika ofisini tunakuhudumia vizuri kwa upendo, na bei zetu pia ni bei nzuri kabisa. Ukifika pale utapata huduma na utendaji bora wa kazi unapatikana. Kwa sasa tuna bidhaa yetu mpya ambayo inaitwa Sinocare Safe 2. Ni mashine ya kupima sukari katika damu kwa wale ambao wana matatizo ya sukari. Hii mashine ni nzuri sana, ni mpya, inapatikana pale dukani kwetu ofisini Kariakoo, Kipata na Kongo mtaa. Karibuni sana.
Mmeona nini kwa Binti Foundation mpaka mkaamua kuingia na nyie?
Binti Foundation tumeona kwa sababu ni inahusika sana na kuangalia wanawake wa jinsia ya kike, wale ambao wanapata wameathirika na mihadarati. Sasa ukiingia kuangalia vijana ukawasaidia kuanzia utoto pale ambako tunajua kabisa umri wa miaka 10 na 20 na kuendelea pale kunakuwa kuna mambo mengi, kuna makundi ambayo bana tumia kitu hichi, tumia kitu hichi, lakini kwa kupitia Binti Foundation tunasaidia pia kwa sisi, ukizingatia tunauza vifaa tiba pale ambako watahitajika vitu fulani tunaweza kuwapatia na wakapata msaada.
Nashukuru sana. Madam, tuendelee na stori zetu. Hatukuoni kwenye filamu sasa hivi.
Mimi nipo, unajua ni hivi, ninafanya filamu lakini pia nina kama hivi nina kampuni yangu na nina kazi zingine na pia ni mama. Kwa hiyo saa nyingine majukumu yananibana, na pia mimi ni katibu wa UWAWATA, chama cha waigizaji wanawake Tanzania, na pia mimi pia ni binti filamu. Kwa hiyo majukumu yamenibana kidogo, ila nipo.
Nilikuwa nakuona sana kwenye filamu ambazo zilikuwa zinasimamiwa na Sajuki kwenye Waje Films, umekuwa ukicheza huko. Pengine kuondoka kwa Sajuki kuna namna ambapo kulididimiza mafanikio yako kifilamu?
Kuondoka sio Sajuki tu peke yake, hata Kanumba. Yaani kuondoka kwa hawa watu kumeleta pengo kubwa, kwa sababu kwanza mimi walikuwa ni vijana wangu niliwapokea Kaole wakiwa bado ni wadogo wanasoma, na tumekuwa nao katika sanaa, na kweli walikuwa wanafanya mambo mengi na tunafanya vitu vingi, na kwa kweli kuna pengo ambalo limetokea baada ya wao kuwa hawapo.
Naam, tunasema Kaole sio kundi. Kaole ni kama familia na watu wanatamani kuwaona wasanii wa Kaole pengine siku moja mkiamua kufanya jambo la pamoja. Hii imekaa vipi?
Ni tayari tumesharudisha, yani tayari tumeshaanza kurudi na tunataka kurudi tena kama ile Kaole ya miaka ile. Kwa hiyo mtutarajie, mtupokee.
Asante sana.
Asante.